Kuna watu wawili walikuwa wanafanya kazi ya kubeba ndoo za maji na kuuza kijijini. Unachota maji mtoni, unakuja kuuza kijijini. Chota unauza, chota unauza, wanatengeneza pesa. Mmoja akamwambia mwenzake, brother, hey, tutachota maji hadi lini? Kwa nini tusijenge bomba kutoka kule mtoni lije huku juu tuwauzie watu maji kwenye bomba kuliko sisi kuchota? Yule akasema, mimi bwana siwezi kujenga bomba. Kujenga bomba inachukua muda, inabidi kuchimba, kununua sululu, sijui kunegotiate na wanakijiji, pasua njia, inachukua muda mrefu sana. Mimi nitakachokifanya nitahakikisha naendelea kupiga ndoo za maji. Yule mwingine akaanza kujenga bomba. Mapato yalianza kupishana. Huyu anabeba ndoo nyingi kwa sababu hana mradi wa bomba, huyu anapata hela kidogo kwa sababu sehemu ya muda wake anajenga bomba kutoka mtoni kuja kijijini, na kuna kuchimba mitaro, kuna kupasua miti, kuna kupasua njia, kuna kupasua miamba. Huyu jamaa alipiga ndoo za maji yule wa kwanza, na akiwa anashangilia anatengeneza pesa nyingi. Huyu mwingine pato lake limeshuka, lakini kidogo kidogo anapambana, siku moja moja anapiga ndoo za maji, anapata kila kidogo cha kumsukuma mtaji kwa ajili ya mradi wake wa bomba. Baada ya miaka kadhaa, yule jamaa wa bomba kamaliza mradi wake, maji sasa yanatoka kwenye bomba, anauza bila kwenda kubeba ndoo za maji. Yule mwingine nguvu zinamwisha, uzee umeshamwanza, hana uwezo wa kuongeza idadi ya ndoo za maji kwa sababu ya muda, huwezi ukabeba masaa yote 24, uko limited. Kipato chake baada ya muda mrefu kikaanza kupungua. Huyu aliyekuwa anabeba ndoo za maji hataki kuchimba bomba. Hadithi hii in brief inatufundisha habari za wafanyakazi wasiotaka kuwekeza mapema. Utabeba ndoo za maji mpaka lini? Ipo siku utazeeka. Ipo siku hata kama ukiwa ni the best medical doctor, sijui ni yule bwana ni daktari yule mwenye mawani, unaweza kuwa ni daktari mzuri mpasuaji. Ipo siku nguvu zitaanza kuisha, mkono utakuwa unatetemeka, hautaweza kufanya ile kazi vizuri. Unaweza kuwa mjenzi mzuri sana wa nyumba, ipo siku utashindwa kubeba matofali. Unawezaje kuanza kujenga bomba lako mapema? Ndio hiyo hadithi inayotaka uisikilize, jinsi ya kujenga bomba. Unaweza ukachukua muda mrefu, baada ya siku nyingi utaona kile chakula ulichokitupa juu ya uso wa maji. So njia nzuri ya kujihakikishia uhuru wa kifedha ni kuanza kujenga bomba la maji mapema tangu ujanani.